Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Ushanga TV, kituo chako bora kabisa, kituo pendwa cha matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kituo kinachokuletea habari kemkem za kimichezo, habari bomba ambazo unaweza ukazikosa kwenye vituo vingine, lakini hapa ukaletewa matangazo live mubashara. E bwana, ndani ya studio leo tuko na watu wangu wa maana kabisa, watu wangu wa maana wanaojua kandanda, wanaojua kuchambua kandanda. Ndani ya studio tupo na Hussein Ushanga, huyu unampata kwa jina hilo hilo Hussein Ushanga 28 kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini pia tupo na Noeli Mwaseko, kwa jina jingine unaweza kumuita Noah, lakini jina la kazi ni Noeli Mwaseko, unampata pia kwenye mitandao yote ya kijamii. Pia bila kumsahau Brigedia, sauti ya Ladi hapa unamuita Chosen Star, ni mimi mwenyewe, unanipata kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter pamoja na mitandao mingine yote ya kijamii. Bwana, huko utanipata kwa jina hilo, lakini bila kusahau ya kwamba tunatumia jina la Ushanga TV. Kituo chetu sasa bwana kinatumia jina la Ushanga TV YouTube channel. Huko bwana msikilizaji na mtazamaji, ikiwa unatamani kupata updates za kimichezo wewe, ili uwe wa kwanza kupata, basi cha kufanya ni nini? Ni kucomment, kusubscribe na kulike. Usisahau kushare pia. Hii itakusaidia kupata updates zote za kimichezo kila siku tunapokuwa tukiachia vitu vikali kutoka Ushanga TV. Ehe, lakini bila kupoteza muda, leo ni siku ambayo mwanzo nimesema kwamba leo ligi inakwenda kuisha siku ya Jumapili ambayo tunakwenda kumaliza kabisa, tunakwenda kumaliza ligi yetu. Bwana, tukianza na swali ndio mtazamaji, kabla ya kuendelea na mada yetu ya leo bwana, tunatakiwa tuwasikilize wadhamini wetu, tuendelee kuwasikiliza wadhamini ambao wanatupa nguvu ndani ya Ushanga TV. Hawa bwana ni wadhamini wetu kutoka Kihesa, Iringa Kihesa bwana, wanajiita Serenity's Best and Care Company. Wasikilize
Serenity's Best and Care Company ni kikundi cha ujasiriamali kinachojihusisha na uzalishaji pamoja na usambazaji wa mikate aina ya ndizi. Mikate yetu inazingatia viungo vya asili kama vile.
Na tukirejea tunaendelea na uchambuzi, ikiwa leo ni siku ambayo Simba Sports Club pamoja na Young Africans pia wanakwenda kucheza siku ya leo. Simba Sports Club watakutana na Kagera Sugar, lakini Young Africans watakutana na Dodoma Jiji. Tukianza na Simba Sports Club, bwana Noeli Mwaseko, mambo vipi kaka?
Ah, safi kabisa, namshukuru Mungu, tumeamka vizuri sana kwa Jumapili.
Ya, uko poa kabisa.
Mimi niko poa, ofu kwako mzee wa nguvu Brigedia mwenyewe.
Ya, bila shaka uko vyema na sauti inaonekana kabisa kwamba ni sauti yenye matumaini kuweza kuwapatia watazamaji na wasikilizaji wa Ushanga TV madini.
Yeah.
Sasa pasipo kupoteza muda, unazungumziaje mchezo wa leo, mchezo wa Simba Sports Club versus Kagera Sugar, unauzungumziaje ndugu Noeli Mwaseko?
Yeah, leo ni inawezekana ikawa ni siku ya mwisho kwa Kagera Sugar kuwepo kwenye ligi ya NBC Premier League. Inawezekana kuja kuonana nao kama msimu ujao watajipanga vizuri na kurejea tena.
Ndio.
Tukirudi kwenye mchezo husika, nikirejea kauli ya jana ya mwalimu wa Simba msaidizi Matola alizungumza kwenye press kwamba mchezo wa leo tutegemee zaidi kuona timu inafanya rotation kwenye kikosi kutokana na bado pia wana mchezo wa mwisho ambao watacheza dhidi ya Young Africans siku ya Jumatano.
Ndio.
Lakini ukirudi kiufundi, kama nilivyozungumza jana, ligi inavyokaribia kuisha, kila timu inakuwa ina mtazamo wake na pia wachezaji namna wanavyojifeel. Anavyojifeel mchezaji ambaye yuko nafasi ya mwisho, mchezaji kama wa Ken Gold tofauti na mchezaji ambaye anacheza Dodoma Jiji, lakini pia mchezaji ambaye anacheza Yanga au Simba, kwa sababu wote wako nafasi tofauti. Yule ambaye yuko nafasi ya 16 yeye anachokiwaza ni kwamba sijui kama atapata timu msimu ujao, lakini yule ambaye yupo pale katikati anakuwa amerelax, anakuwa anawaza tu kwamba msimu ujao sijui nitafanya kitu gani kipi.
Ndio.
Lakini pia mtu ambaye yuko wa kwanza, nafasi ya kwanza kama Simba au Yanga, mchezo kama ya leo, bado wachezaji wanafikiria kuona namna gani wanaweza kumaliza ligi wakiwa mabingwa. Kwa hiyo ukiwatazama namna Kagera Sugar nafasi waliokuwa nayo wao ni kwamba hata kama wanapata matokeo leo ya ushindi au ya sare au ya kufungwa hawapeleki simu yoyote. Zaidi zaidi tu ni kuona namna gani watakapata matokeo ambayo yatawafurahisha wao kama wao na kuandika historia.
Ndio.
Lakini zaidi kama wanaweza kujipanga zaidi, mimi naamini uwezo kupata matokeo wanayo. Simba sio kwamba ni bora maeneo yote.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo wanakosea. Kwa mfano Simba wanavyocheza nao, ukiwafanyia high pressing, ukiwakabia kwao wamekuwa wakifanya makosa hivyo. Mara nyingi tu wamekuwa wakifanya makosa. Kwa zaidi Kagera Sugar ni kuona namna gani wanaweza kaja na mpango ambao unaweza kuwasaidia. Lakini kwa kiujumla zaidi ambaye nampa nafasi ya kupata matokeo ni Simba kutokana na mahitaji ya mchezo husika, lakini pia kama nilivyozungumza mahitaji ya mchezaji mmoja mmoja kwa Simba ni makubwa sana. Sasa inawezekana rotation ikawepo, lakini bado wale wachezaji ambao bado wapo kwenye kinyang'anyiro wataendelea kuwepo. Mchezaji kama Charles au ataendelea kuwepo kwenye timu ili aendelee kuongeza namba, lakini pia mchezaji kama Mukwala inawezekana wakabadilishana na Ateba. Lakini kiujumla zaidi ni mchezo ambao mimi nawapa nafasi zaidi Simba kupata matokeo kuliko Kagera Sugar. Japo kwenye mpira chote kinaweza kutokea. Kagera Sugar akijipanga vizuri matokeo anaweza kuyapata, kwa sababu mpira ni wachezaji 11.
Ndio.
Wao hawawezi kuwa pungufu uwanjani. Watakuwa wote 11, pia Simba 11.
Naam, ni maoni yake Noeli Mwaseko kuelekea mchezo wa leo wa Simba Sports Club pamoja na Kagera Sugar kwamba chochote kinaweza kikatokea ndani ya dakika 90 za maajabu ndani ya uwanja. Bwana, si unajua mpira unadunda. Kwa hiyo ni maoni yake kwamba chochote kinaweza kikatokea na Simba wanatakiwa kujiandaa kikamilifu, ikiwa na Kagera Sugar pia wanatakiwa kujiandaa kikamilifu kuendelea kukaa nafasi nzuri kwa wakati ujao pia. Lakini pasipo kupoteza muda pia tuangalie mchezo wa Yanga pamoja na Dodoma Jiji, Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji. Hapa tutakuwa na Hussein Ushanga. Bwana, unauzungumziaje mchezo wa leo kwa pande zote mbili?
Mchezo wa leo kwanza utakuwa mchezo mzuri ambao mchezo utakuwa na ushindani mkubwa. Ukilinganisha Yanga wanahitaji mchezo huo kwa na mali wapate point 3, kwa sababu wakipoteza huo mchezo lakini hawana matumaini tena ya kubeba na ndia ligi kuu.
Ndio.
Lakini nanilia wenyewe Dodoma Jiji hata wakipoteza mchezo hawashuki daraja wala hawapati ndia chochote kitu. Kwa hiyo mimi nampa nafasi kubwa Yanga kuchukua pointi 3 leo. Lakini kitu ambacho kinaweza kikaumiza mashabiki wa Yanga kuwakosa wachezaji wake wawili ambao Khalid Aucho na Mudathir Yahya, ambao kama ndo pale injini ya Yanga. Sababu Mudathir Yahya na Aucho akiwepo ndo timu unaiona inacheza vizuri, kwa sababu Khalid Aucho anakuofa vitu vingi, anakuofa kwanza hauwezi ukafika kwa mabeki wake kirahisi, lazima upite kwake ndo ufike kwa mabeki. Mudathir Yahya anakuofa vitu vile, anakuofa kukaba, anakuofa kufanya pressing kwa goalkeeper au kwa wachezaji ambao watakuwa ndani ya 18 au nje ya 18, anawapress vizuri na kusababisha nanilia na kupoka mpira na kusababisha kufunga magoli. Sasa ukiwakosa watu kama hao, huwezi ukategemea timu itacheza kama vile waga lazima vile waga. Kwa hiyo mwalimu lazima atabadilisha mfumo wa kuchezesha, sababu ukimweka Duke Abuya anaona atacheza Duke Abuya, kama atakuwepo Sheani yuko vizuri atacheza Sheani. Tutegemee Yanga haitokuwa stable kama vile waga tunaona, kwa sababu ukitoa wachezaji wawili wa Yanga ambao ndo wanakupa balance ya timu, ukiwatoa hawezi wakakupa balance nzuri, lakini wachezaji wote wako fiti na wanaitaka hii mechi. Kama nanilia Mzize anataka ongeze namba ili afike pale mbele, kwa sababu leo akishinda magoli 3, Mungu sina nani anaweza kafunga hat-trick akasogea mbele pale wakawa na Jean Charles ya huo. Kwa hiyo leo kwa wachezaji wa Yanga moja moja wako wanaitaka mechi ili kufanikisha malengo.
Ndio.
Ukimwangalia Pacome Zouzoua, yeye anachotaka zaidi ni uchezaji bora. Kwa hiyo kama anataka uchezaji bora, na hii ndio game ambayo inaweza hii game ndio inatoa picha nzuri. Kwa hiyo atafanya chochote kitu ili aisaidie timu yake ipate matokeo, ili na yeye, sababu ukisaidia timu yako kupata matokeo na wewe ndio unakuwa mchezaji bora au mchezaji mzuri zaidi. Kwa hiyo
Ndio.
tutegemee mchezo utakuwa mzuri, mchezo una ushindani mzuri, lakini kwa Dodoma Jiji wenyewe nilisikia kauli ya msemaji. Hiyo kauli ukisikiza vizuri, kauli kama vile yani wanaenda kujihami, kwa sababu alisema ukutana na Yanga raundi hii za mwisho mwisho alafu ndo anategemea kuchukua ubingwa, ni sasa ukutana yani bora ukutana na Ndia na Real Madrid.
Ndio.
Sasa hiyo kauli kwa viongozi sio kauli nzuri, kwa sababu unajikatia tamaa na unawadidimiza wachezaji wako.
Ujikatia tamaa.
Kwa hiyo kiongozi lazima uwe shujaa, lazima useme kwa vyovyote kitu, lazima tutashinda.
Lazima upambane.
Lakini mimi sijapendezwa na kile kitu alichokisema msemaji wa Dodoma Jiji, na nadhani hata amewashusha morali nanilia wachezaji wake, lakini tegemea mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Amani Complex ni uwanja mzuri ambao unaruhusu Ucheze unavyotaka wewe mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kama wakisema wacheze moja moja fresh, wakisema wacheze vyovyote vile uwanja unaruhusu. Lakini Dodoma Jiji wakitaka kwa sababu msemaji wao ameshawaogopesha wachezaji wake. Wakitaka wacheze, wakitaka wapunguze magoli lazima wacheze chini zaidi. Maanake wazuie zaidi kuliko kuendelea kushambulia.
Ndio.
Wakitaka wapishane na Yanga watafunga magoli mengi kwa sababu kwenye saikolojia ya vichwa vyao wanadhani Yanga ni Madrid kwa kitendo alichokisema msemaji. Kwa hiyo mimi ushauri wangu naona bora ushauri wangu wacheze kwa kuzuia zaidi ili kupunguza idadi ya magoli watakayo.
Okay, shukrani sana. Tunatumai kwamba mtazamaji wa Ushanga TV unaendelea kuburudika na unaendelea kupata kitu chema kabisa, kitu ambacho unakitarajia kutoka katika tetesi za soka. Lakini tutakuwa tukienda mapumziko mafupi, tunavyorudi tutaelezea tetesi za usajili. Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bwana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu. Na tukirejea tena katika tetesi za usajili, moja kwa moja tutaelekea katika usajili ambao unatarajiwa kufanyika Pamba Jiji, usajili wa Laly Bwarya, na ukizingatia mchezaji huyu pia ashawahi kushiriki katika misimu minne mfululizo ya ubingwa wa Simba Sports Club. Bwana Noeli Mwaseko. Ndio bwana Noeli, unazungumziaje usajili wa Laly Bwarya Pamba Jiji?
Yeah, kwa taarifa zilizopo kwamba amesaini Dodoma Jiji.
Ndio.
Kwanza ni kuendelea kupongeza vilabu vinaendelea kuonesha kwamba ligi yetu imeendelea kusogea kila siku, kwa sababu before wachezaji kama hao tulikuwa tunaona kwenye vilabu vitatu Simba, Yanga, Azam.
Ndio.
Lakini this time around wachezaji tunaona pia kwenye vilabu vingine kama Singida Black Star pia wapo wachezaji wa quality aina hiyo, lakini pia vilabu kama Tabora United pia wanafanya hivyo, lakini pia Dodoma Jiji pia wamesogea, kuna Fountain Gate. Ni kitu kikubwa, lakini pia kinaendelea kuonyesha kwamba ligi yetu imeenda kusogea kwa sehemu kubwa.
Ndio.
Lakini ambacho naendelea kuwalaumu hivi vilabu vidogo au vilabu vingine tofauti na Simba na Yanga, wanashindwa kutafuta wachezaji ambao bado hawajafanikiwa. Kwa mfano mchezaji kama Laly Bwarya ni mchezaji mzuri, sikatai, ameshawahi kuonyesha kitu ambacho anacho, lakini Laly Bwarya sidhani kama ana kitu ambacho anakuja kukitafuta kwenye ligi yetu, kwa sababu unapozungumzia ubingwa wa ndani anao, alichukua na Simba kama misimu miwili au misimu mitatu, lakini pia ubingwa pia wa kombe la shirikisho wa CRDB ambao kipindi kile ni ubingwa wa Azam Federation Cup wanao, lakini pia nakuta pia ngao ya jamii pia anayo, na isitoshe pia amefanikiwa pia amecheza robo finali ya kombe la klabu bingwa, lakini pia shirikisho.
Ndio.
Sasa mchezaji kama huyu unapomleta kwenye timu yako, sidhani kama kuna kitu ambacho anakuja kukipambania zaidi zaidi, anakuja kucheza kutafuta hela. Nilichokuwa nakitegemea zaidi ni kuona namna gani anaweza kupata wachezaji ambao bado hawajafanikiwa, mchezaji ambaye ana kiu ya kufanikiwa, mchezaji ambaye bado hana ligi, hana FA, lakini pia hana ngao, lakini pia bado anatamani pia kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kwa mchezaji kama Laly Bwarya atacheza akiwa comfortable, kwa sababu hakuna kitu kipya ambacho atakuwa anakitamani kwenye ligi, kwa sababu tayari ligi anayo kama nilivyozungumza, lakini pia PFA anayo, lakini pia ngao anayo. Kwa cha kufanya zaidi ni kutafuta wachezaji ambao bado wanajitafuta, wana kiu ya kufanikiwa.
Wana kiu ya mafanikio.
Kiu ya mafanikio. Wachezaji wapo wengi sana, lakini unapokwenda kumchukua mchezaji ambaye tayari ameshapita Simba, ameshapita Yanga, ameshapita Azam, anapokuja kwenye timu yako anakuja kucheza akiwa comfortable. Hichi pia kinatokea wachezaji kama kina Morrison, tayari ameshafanikiwa, maana yake anavyocheza anacheza akiwa comfortable, hakuna kitu kipya. Lakini usajili ni usajili mzuri na naamini utakwenda kuongeza kitu kwenye timu yao.
Ndio, so far lakini pia kuna usajili ambao unatarajiwa kufanywa kwa Young Africans, usajili wa Fei Toto. Hussein, unauzungumziaje pia usajili huu?
Huu usajili tetesi zilikuwa nyingi tangu msimu unapoanza kuwa Fei Toto anakuja Yanga, kwa sababu Fei Toto ni mchezaji wa zamani wa Yanga Africans. Kutokea mgogoro fulani hivi hapo misimu ile iliyopita, lakini sasa hivi unaona wameelewana vizuri mpaka tetesi hizi zimefika mwisho sasa hizi. Nadhani kama Yanga watampata nanilia, watampata Fei Toto, Watakuwa wamefanya kazi nzuri au watakuwa wamepata mchezaji mzuri ambaye mchezaji anakuofa vitu vingi akiwa uwanjani, anakuofa kucheza kama kiungo mkabaji, anakuofa kucheza kama kiungo mshambuliaji, anakuofa kucheza kama anandia winga. Kwa vitu vyote hivyo anakuofa mchezaji mmoja. Hata kama kiungo wakati akipata majeruhi, yeye anaweza akacheza na akakava hapo na ikawa vizuri zaidi. Hapa tunaujua ubora wa Fei Toto ni ubora mkubwa ambaye yaani hakuna Mtanzania au hakuna mpenda football ambaye ajui Fei Toto ni nani. Fei Toto amefanya vikubwa akiwa Yanga, amefanya vikubwa akiwa Azam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya talent alionayo. Ukiangalia kuna vilabu vingi ambavyo vilikuwa vinamtaka, kuna Kaizer Chiefs ya kule South, kuna Simba Sport Club. Lakini sasa hivi timu ambayo inayotajwa sana ni Yanga Sport Club, ndio inatajwa sana kuwa wenyewe ndio wamefika hatima ya kumchukua Fei Toto kwa sababu wana mahitaji nayo msimu ujao kucheza kuelekea kwenye kombe la nani, kombe la CAF hilo ambao Champion League, kwa sababu mchezaji ambao alikuwa tegemezi kwao ambao alikuwa na battle number na Faisal kipindi hicho ni Aziz Ki, na Aziz Ki ameondoka. Kwa hiyo kwa Namali wanamtaka Fei Toto arudi ili kuja kukava nafasi.
Na mara baada ya kusikia tetesi za usajili lakini pia msikilizaji, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wetu. Endelea kuwa nasi, endelea kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe pia ili uendelee kupata taarifa zetu kila siku.